Nashukuru sana. Mimi kwa majina ni Wycliffe. Mimi kwa majina ni Wycliffe na ni mkaji wa Karura Ward. Na kwa hivyo wale wameniona sehemu zingine kutembea na Umtata huko. Kwa hivyo hata mimi kuna mambo naangalia mbele. Kile nataka kuuliza na niseme wazi kwa sababu tuko hapa. It is your right kusema kwamba kuna yule ame step down kwa mambo ya AU, lakini tunaelewa vizuri ya kwamba the last meeting that was held at Addis Ababa this year ili resolve kwamba watu wale ambao watakuwa na opportunity ya kupewa chairmanship ya AU ni kutoka East African region, of which as we speak North Africa ndio imepewa kuchukua nafasi ya deputy. Na kwa hivyo wakati mtu wa Mauritius inasemekana leo ame step down, what does that imply? Wale candidates tulikuwa nao kutoka East Africa ni wawili tu, ni wawili tu, hilo tukubaliane. Na kwa hivyo sioni impact ambayo inaleta wakati mtu wa Mauritius ama Seychelles ana step down, hata yule mwingine aki step down. Competition is between Kenya and Djibouti, and therefore my position kufikia hapo, mimi naona tayari matokeo. Kwa hivyo hapo nataka kuachia hapo, nyinyi ndio mta conclude. Kwa hivyo kwa hilo, kulingana na mimi, wacha niseme wazi, wacha niseme wazi, wacha niseme wazi, sorry for that, wacha niseme wazi, kulingana na mimi, kwa sababu ile competition iko kati ya hawa candidate wawili, candidate wa Kenya na Djibouti. Kwa hivyo kulingana na mimi, candidate wa Djibouti, hayo ni maoni yangu, na napenda baba, mimi nimekuwa kwa ODM muda mrefu. Kwa hivyo mimi nasema kwamba itakuwa namna hiyo. Mniruhusu niachie hapo. Kwa mambo ya sorry.
Unaweza pea mtu anipige tu mtu mwenye najua.
Yes. Niulize tu.
Ongea tu.
Okay, thank you, thank you for that.
It's okay, thank you. Uliza ukiwa hapo. Usikuja tu.
Sawa.
Kawema. Sasa.
Kwa majina mimi naitwa Patrick. Mi swali yangu inakuja kwa huyu mheshimiwa amesema baba akiwa na William Ruto itakuwa rahisi yeye kupita. Na mimi ukiniuliza mimi kama Patrick, si mara ya kwanza huyo baba kuwa na Ruto. 2007 walikuwa na yeye na pia mambo ikaenda vile unajua mheshimiwa. Sasa ni mikakati gani ile Ruto ameweka ita make sure baba amepita hiyo kiti? Bado mimi niko na wasiwasi.
Na wasiwasi utazidi kukuwa nayo sababu hilo swali yenye umeuliza ni hilo swali ni swali balaga. Sababu gani kusema ni swali balaga? Raila ako na Ruto na Raila ashindani kiti chochote hapa Kenya. Kwa hivyo hiyo ni tofauti kubwa. Si ni Afrika, si ni Kenya, Afrika. Na wale wenye wanaenda kupiga kura wote ni president, head of states kutoka African countries. Sio story ya Kenya. Unajua ubaya nilisema wacha kushika mkono ya Raila Kenya kila wakati. Raila ameenda Afrika. Wacha mzee aende Afrika, tumsupport na tumwekee maombi. Ruto anaenda kumpigia kura ya kwanza ya Afrika na anamalizana na yeye hapo. Kura yako Raila hahitaji kwa saa hii. Kwa sasa atafeli wapi? Kura yangu Raila hahitaji kwa saa hii. Si anaenda kupigiwa kura na Museveni na huyu mama huyu wa Tanzania na wale wote wa Afrika. Sasa hiyo swali si umeeleweka ama nimekujibu, si ndio? Si umejibika?
Ngoja tusikie kijana.
Mi swali langu ni bado hapo kwa AU, bwana mheshimiwa. Kuna swali huwa tunajiuliza, is it Raila alijituma hapo ama kuna mtu amemsukuma? And then ya pili, kuna hii this one now trending, nilikuwa naona hadi jana students wa university wana strike, maandamano ya new funding model. So and then nilikuwa naona the same note, kuna wengine pia wana support the same students, but they are supporting, and then the others, they are opposing it. So what's your stand in the new funding model? Yeah.
Thank you.
Swali ya AU. Raila hakujitolea, hakujitoa peke yake ya kwenda AU.
Mwenye alitoa Raila ama alikuja kumuomba Raila kwamba aende asimame katika kicheo cha AU ni Olusegun Obasanjo, rais wa kitambo wa Nigeria. Si nimekujibu? Na yule mwenye alimwambia alitoka kule Nigeria sababu president wake wa Nigeria anamsupport Raila Amolo Odinga. Tumejua kwamba Olusegun Obasanjo hatapiga kura, ni kweli vile umesema, lakini ana umaarufu kubwa Nigeria na rais wake amekuja nayo katika meza na anaenda kupiga kura. Na Olusegun Obasanjo alikuwa na influence kubwa nyakati ambapo alikuwa president. Kwa hivyo anasaidia Raila katika lobbying katika hizi nchi zingine pia. Kwa hivyo hapo huenda atapata. Na Raila tunamwombea naenda kushinda ili atujenge. Raila akiwa president ya Afrika sio ati ataleta atakupea pesa hapa direct. Kuna kitu inaitwa African Development Bank. African Development Bank. Sasa Raila ndiye atakuwa anasimamia African Development Bank. Hii pesa, hii mambo pesa ya Ruto ya kwenda kukopesha China kila wakati, si pesa si sasa itatoka kwa African Development Bank. Supige makofi. Ama umetumwa, ama umetumwa. Hiyo ya education sawa. Hiyo ya education. Hiyo ya education model. Mimi hapo natofautiana na rais. Sababu gani natofautiana na rais? Rais anajaribu kusema ama serikali yake inasema kwamba education funding model, wanasema kwamba watu watapewa pesa kulingana na category yao. Kulingana na vile wewe ni mfukara. Unaulizwa wewe ni fukara kiasi gani? Wewe ni fukara kiasi gani? Wewe ni fukara kiasi gani? Category, category, band 1, band 2 mpaka band 3. Wacha nikuambie hivi. Rais akianza kufanya hiyo band 1, band 2, band 3 mpaka band 5, that will be a class war. That is discriminative. Hapa Kenya all of us are equal. The resources, taxes tunatoa yote na tunafaa to benefit out of the taxes equitably. Fees inafaa ikuwe fees tu ya kawaida kwa kila mmoja, si ati wengine wanapewa 30, wengine wanapewa 10, wengine wanapewa 20. Hebu nikuulize, kama we ni mtoto wa university sasa uko hapa Nairobi ama uko pale JKUAT. Sasa huyu alilipiwa sababu huyu alikuwa fukara akalipiwa yote. Na mimi pia hapa ni fukara namba 2. Na huyu pia ni fukara namba 3, fukara namba 4, fukara namba 5. Unafikiri hata mkikuwa kwa class mnasoma, si huyu anaweza kukuambia wewe ni fukara zaidi? Hiyo ni discrimination. Kwa hivyo sisi tunasema rais atengeneze hiyo mambo ya funding model na iwekwe equal, irudi ya kitambo.
Swali ya mwisho, si ndio? Tafadhali. Eh? Okay. Tusikie hapa. Tusikie.
Nafikiria mimi yangu tu ni kukuuliza tu kwa ufupi, ukizungumzia health, eh? Kuna mahali umeguza ukasema wewe ungependa health iwe devolved. So mimi a very simple question ningeanza kwanza kwa kukuuliza, kwa sababu hata sisi wote tungependa hiyo devolution mahali inatakana, lakini kwa saa hii the question is, kulingana na wewe hizi county, do you see them, the leadership ya counties, unaona ni kama wame meet expectation ambaye wewe unatarajia? If they don't meet expectation, kama mimi venye mimi nimeona they are performing dismally, why should they be given hiyo nini, hiyo docket ya health fully? Mimi naona wakipewa hiyo docket ya health tutaumia mbaya sana, iende ikishikiliwa kidogo.
Naomba nikuulize swali. Unaweza ukafukuza bibi yako sababu bibi yangu ni mbaya? Kuna mwenye anaweza akafukuza bibi yake kwa nyumba sababu bibi yangu mimi binafsi sio bibi yake ni mbaya? Sio, iwezekani. Najaribu kusema hivi, sio governors wote ambao ni wabaya. Kuna governors wengine ambao wanafanya kazi nzuri katika kaunti zao. Na nataka niseme hivi, chenye inaleta shida katika devolution ni corruption. Chenye inaleta shida katika devolution ni mapendeleo. Chenye inaleta shida katika devolution ni tribalism. Hizo zote zikiisha, devolution itafanya vizuri. Kwa wale ambao walichora devolution, walisema kwamba devolution is the transfer, ilikuwa ni transfer ya power na resources from the national government to the county. We used to have one single government, hiyo ya Republic of Kenya. Then tukakuwa na two tiers, national na county. Sasa saa hizi hii powers yenye ililetwa hapa chini, hawa viongozi ambao ni magavana wanatumikia hii powers vibaya, na ndio nawaambia kama vijana, Muko na nguvu, na ndio nawaambia kama wananchi, muko na nguvu ambapo kama gavana wenu anafanya vibaya, muko na haki ya kumuuliza kwamba pesa zetu ziko wapi katika kikatiba. Kwa hivyo mimi nasema hivi, health si mbaya ikiletwa katika nini? Ikiletwa katika county, sio mbaya. Health si mbaya ikiletwa katika county na ikuwe fully.